Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Kuzungumza na marehemu ilikuwa wakati wa sherehe za uhuru kule Mwanza. Nilikwenda kumsabahi na kumpongeza kwa kitabu alichokiandika, na nikawa namueleza kwamba mimi nilikuwa sijui, pamoja na kwamba nilikuwa nafanya utafiti mkubwa kuhusu swala la Azimio la Arusha, kwamba mtu aliotoa jina la Arusha Declaration alikuwa ni Nsakaisi. Lakini katika kitabu hicho Rais Mkapa anatueleza umuhimu wa utawala bora, anaeleza kwamba anajuta hakuweza kulifanyia kazi vya kutosha. Watu kama viongozi wakuu wa wilaya wanapaswa kuwa watu ambao wanajua maswala ya uongozi, wasiwe wakereketwa wa chama. Anasema hili hakuweza kulitekeleza kwa wakati wake ule. Na vile vile amezungumzia katika kitabu chake umuhimu kama taifa kuweza kuwa na dira ya taifa ambayo itajenga demokrasia ya kweli, na kwamba chama kilicho madarakani kisitumie rasilimali za serikali kwa madhumuni ya kujijenga kichama. Ni mwito wangu kwa wote ambao tuna nia ya kuwa wagombea wa urais, tukisome kitabu cha marehemu Rais Benjamin William Mkapa. Kina mwongozo mzuri, wa kuweza kujenga pia demokrasia katika nchi yetu. Hamna mtu ambaye anaweza kuwa kiongozi asifanye makosa, pasiwe na makosa, lakini Rais Mkapa alijitahidi kwa kadri alivyoweza kuweza kuleta mabadiliko makubwa, na amefanya mabadiliko makubwa ya uchumi katika nchi yetu. Uchumi wa sasa wa soko ni matunda ya Rais Mkapa. Na vile vile taasisi nyingi ambazo zimeanzishwa ikiwemo Tanzania Revenue Authority, TAKUKURU, masuala ya utawala bora yameanzishwa wakati wa Rais Mkapa. Ni muhimu vyombo hivi viweze kufanya kazi kwa uadilifu ambao yeye alitegemea vyombo hivyo viweze kufanya kazi. Kwa sisi ambao tuliobakia, basi tumwombee tu kwa Mwenyezi Mungu. Mwenzetu ameenda mbele ya haki. Tunawapa pole sana familia yake, tunampa pole sana Mama Anna Mkapa. Nakumbuka alipokuja Stanford University alikuja na Mama Mkapa, tukampeleka kwenye guest house ilikuwepo pale chuoni. Ilikuwa ni chumba cha kawaida tu, lakini Rais Benjamin William Mkapa alikuwa sio mtu mwenye makuu. Aliridhika katika hali ya kwamba sisi wanafunzi tumemkaribisha na akaweza kushiriki katika shughuli ile ya Stanford African Day. Kwa hiyo ni msiba mkubwa, msiba mkubwa. Kuna mambo mengi ya kuweza kujifunza toka kwake, na mpaka sasa nasikitika kwamba sikupata fursa ya kuweza kuzungumza naye kwa undani zaidi. Tumezungumza juu juu zaidi, lakini ukisoma kitabu chake, na ni mwandishi mzuri, na nakumbuka nilikutana na bwana mmoja alikuwa anaongoza idara ya IMF ya Afrika kule Marekani, Bwana Gondwe. Huyu ni mtu wa Malawi, hatimaye alikuja kuwa waziri wa fedha Malawi. Bwana Gondwe alinieleza kwamba yeye alisomea Makerere na alikuwa na Rais Mkapa wakati naye ni mwanafunzi wa Makerere. Gondwe alinieleza kwamba bwana, tulipokuwa kule katika chuo kikuu cha Makerere, watu wale waliokuwa na akili sana, very bright people, Benjamin Mkapa alikuwa ndio mmoja wapo wa watu ambao walikuwa very bright, walikuwa na akili sana. Lakini kwa wakati ule ilikuwa mtu akiwa ana uwezo mkubwa, basi anachukuliwa anapelekwa kwenye idara ya Kiingereza. Kwa hiyo degree ya Rais Mkapa ilikuwa ya lugha ya Kiingereza, na Rais Mkapa alikuwa anajua Kiingereza vizuri sana, anaandika vizuri sana, na pia anajua Kiswahili vizuri. Nakumbuka kuna wakati nilipokuwa katika Ofisi ya Rais na tulikuwa tunatazama wakati ule mfumo wa chama kimoja, sera za mabadiliko ya uchumi au sera za CCM kuelekea mwaka wa 2000, nadhani ilikuwa 1992. Tulikuwa na kamati iliyokuwa inaongozwa na Kingunge Ngombale-Mwiru na Rais Mkapa alikuwa ni mmoja wa wajumbe wa kamati ile, na nakumbuka alivyokuwa anakosoa lugha iliyokuwa ikitumika katika maandishi yaliyokuwa yanaletwa pale ili tuweze kuyarekebisha na kuandika katika hali nzuri sana. Kwa hiyo kama taifa tumepoteza mzee wa busara, mzee wa hekima, mzee ambaye ana uzoefu mkubwa na kwa kweli tuwape pole familia, lakini tujipe pole sisi sote.
Subscribe Mwananchi Digital.